Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka nikuhakikishie mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika hii Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa wanamuheza kupata maji safi, salama na ya kutosheleza. Tumeanza ziara katika mkoa wa Tanga na leo tunafika hitimisho katika wilaya ya Muheza. Tumepita maeneo mengi, lakini nataka niseme tumefika Muheza. Muheza ni noma, noma, noma sana. Muheza tumepata mapokezi makubwa. Viongozi wa chama kata wapo, wenye viti, makatibu, waheshimiwa madiwani wote wapo. Maana yake nini? Chama kipo na serikali ipo. Tabarikiwa sana. Kubwa ambalo limesisitizwa hapa na wanamuheza, hata tuzungumze asubuhi mpaka jioni, naomba niende ili jambo la msingi ni maji. Pamoja na hayo, ipo miradi ambayo inaendelea. Tuna miradi 7 ambayo inaendelea. Kwa mfano, ujenzi wa mradi wa maji wa Mbomole Sakale wa zaidi ya milioni 761 ambao chanzo chake ni mfuko wa maji chini ya mkandarasi wa Daska Investment, upo 86% na maji yameanza kutoka. Lakini mradi wa pili, tunajenga mradi wa maji wa Kwatango zaidi ya milioni 679, chanzo ni mfuko wa maji. Mkandarasi anaitwa Eka Company, mradi upo 85% na maji yameanza kutoka. Tuna mradi wa maji Kiwanda wa milioni 778, chanzo chake ni mfuko wa maji, 85% na maji yameanza kutoka. Mradi wa ukarabati wa maji Potwe ni mradi wa milioni 443, chanzo chake ni mfuko wa maji, ambapo mradi upo zaidi ya 95% na maji yameanza kutoka. Upo mradi unaitwa Mizembwe awamu ya pili zaidi ya bilioni 2.8. Huu ni mradi wa P4R. Mradi upo 90% na maji yameanza kutoka. Lakini tunao mradi wa ukarabati wa upanuzi wa maji Kigombe zaidi ya bilioni 1.3 ambazo chanzo chake ni mfuko wa maji na mradi upo zaidi ya 75% na mkandarasi anayotekeleza huu mradi ni Ajuki. Miradi hii yote ina thamani ya bilioni 7. Bado hatujamaliza changamoto ya maji, lakini kazi iliyofanyika ni kubwa kwa kweli. Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa mbunge wetu na tumpigie makofi mengi sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa pamoja na hizi jitihada, ili kulimaliza kabisa tatizo la maji kwa wilaya hii ya Muheza, mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tushafanya tathmini, lakini nadhani tufike mwisho sasa. Jambo la kwanza, tuna mradi unaitwa P4R, na hapa Muheza tumewapatia zaidi ya bilioni 2.7 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji Shambangenda na Zilai zaidi ya milioni 622. Amani. Tunajenga mradi wa upanuzi na ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji vya Kwedunda, kwa Kibuyu, Magoda, Mpapayu na Mamboleo, Lusanga, Kicheba hadi Paramba zaidi ya milioni 978. Tatu, ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji vya Ntakae na Magoda Kisiwani. Lakini pia tutakuwa na upanuzi wa mradi wa Mizembwe kwenda katika vijiji vya Mkinga na Mpakani. Hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka niseme naijua Muheza, lakini leo umenifanya niijue zaidi, hasa kwa ubunifu wako na kuruhusu madiwani wa kila tarafa. Nimepata hapa taarifa vizuri tu na nilikuwa naandika. Tulikuwa na tarafa ya Ngomeni, tulikuwa na tarafa ya Amani, lakini Mbwembwera, lakini pia na tarafa ya Muheza. Leo nimeijua Muheza zaidi na zaidi. Asanteni sana sana sana. Na kwa kweli tumekuja na timu nzima ya Wizara ya Maji, nadhani mmeona Kwa hiyo maelekezo ya kwanza ambayo naeleza, mtu wa mfuko mpo pamoja na watu wa maji hapa mjini na vijijini, Kilita upo. Ipo miradi kama utaona hii ipo asilimia 80, asilimia 90. Hii inahitaji fedha ndogo tu. Kwa hiyo maelekezo ambayo natoa, miradi hii yote ambayo ipo asilimia 80, 90 itolewe fedha zake na ikamilike.